Kwenye masuala hayo afya, lakini hapa hapa katika kaunti ya 003, yani kaunti ya Kilifi, ambapo Rais William Ruto amewafokea wale amewataja kuwa Wakenya wanaojaribu kuyumbisha ajenda yake katika sekta ya afya kwa kueneza uvumi wa mambo yasiyokuwa kweli. Akihutubia wakati wa ufunguzi rasmi wa kongamano la kimataifa la uwekezaji la kaunti ya Kilifi, Ruto pia amepongeza kaunti hiyo kwa kujizatiti katika sekta ya dijitali, japo alilalama kuwa baadhi ya Wakenya hawatumii ipasavyo majukwaa ya dijitali. Ripota wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji na taarifa hiyo kwa kina.
Dakika chache kutimia saa 4 asubuhi, Rais William Ruto aliwasili katika eneo la kifahari la Vipingo Ridge, kaunti ya Kilifi, kunakoandaliwa kongamano la kimataifa la uwekezaji kaunti ya Kilifi. Baadaye akizuru baadhi ya vibanda mbalimbali vya maonyesho kabla ya kujumuika katika jumba la kongamano. Hapa hasira zake zikiwaendea wale aliotaja kama wavumi waeneza uvumi kuhusiana na ajenda yake ya afya.
Mung'aro is here. Abdul Samad is here. Fatuma is here. They are governors. There is nobody who forced them to sign any contract. That is the truth. Nobody was forced. And nobody, you have to be a fool to be forced to sign the wrong thing. And you actually sign. Wewe, and you go and announce that I was forced. Kwani wewe ni mjinga kiasi gani?
Kongamano hili limewavutia wawekezaji 700 wakiwemo wale walio katika sekta ya dijitali ambayo Rais Ruto amepongeza, japo akisononeka kwamba baadhi ya Wakenya wanaitumia vibaya.
We are also actively empowering our youthful population by creating opportunities in the digital economy and fostering entrepreneurship through skills development and innovation.
Your Excellency, I feel very encouraged with one particular memorandum of understanding the governor has signed with Digital Opportunity Trusts, so that we can monetize our content creation.
We must use that to drive our creative economy, to drive our digital job framework. Many people will want to use that for other purposes, to insult others, to quarrel others.
Viongozi wamedai kwamba Kilifi sasa ishang'oa nanga katika uwekezaji, huku akiitaka serikali ya kitaifa kuondoa vikwazo vya biashara.
To be very honest, Kilifi is one of the places within Kenya which is endowed with immense resources.
Tobias Chanji, KTN,